Yanahusiana na ufalme wa Mungu, maana pia na wao wanatumaini ama wanajiandaa kwa ajili ya kukaa na Mungu milele na milele. Maana hapa duniani tu wapitaji tu. Hata najua ya kwamba kuna watu ambaye mlikuwa mnawajua mashuhuri sana, lakini hawako tena, walitoka wakaingia makaburini, wamelala pale wakigojea siku ya kesi yao vile itakavyoendelea. Wanasema gari ambaye haina namba ni ya mwizi. Wanasema hivyo kule Ukikuyuni, gari itari namba ni ya mwishi. Na kwa sababu pia huo msemo unaonekana uko sawa, ni vizuri pia nasi tujitambulishe. Mimi kwanza ninaitwa Mwalimu Francis Dasha. Kwa hivyo mimi ni mwalimu anayefundisha maneno ya Mungu. Kwa hivyo mimi niko na tofauti na mhubiri ama mtu ambaye anakuja ahubiri aondoke. Mimi ni mwalimu, ninafundisha maneno ya Mungu, tukiwa na mwenzangu ambaye ananisomea pale. Ukiangalia pale kuna msomaji na kuna Biblia na kuna vitabu kadhaa ambazo ziko hapo. Yeye atakuwa anatusomea na tutampea nafasi pia yeye aweze kutusalimia na atuambie yeye naye anaitwa nani. Haya, karibu msomaji.
Ay, sawa kabisa. Basi vile vile nawashukuru watu wakaaji wa eneo hili na vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya fursa hii ya kipekee ambayo ametujalia kuweza kufika katika mji huu, haswa mahali hapa ambapo tangia mbingu na dunia kuumbwa hujawahi kanyaga katika maeneo haya, lakini Mungu wa neema amekuwa ni mwenye kutujalia ili kuweza kufika sehemu hii. Lengo na madhumuni ni kufikisha ujumbe kwa wakaaji wa eneo hili ili wapate faida kwa maneno ya Mwenyezi Mungu kwa wasikilizaji wanaotaka vile vile uzima wa milele. Kwa hivyo kwa majina nafahamika kama vile vile Mwalimu Vincent Nyongesa, au kwenye mitandao unaweza ukamtafuta Mwalimu Tornado Basanto. Karibuni.
Haya, kwa hivyo Mwalimu Basato amesema ya kwamba yeye pia ni mwalimu ambaye amekabidhiwa kibarua cha kuweza kuona namna ambavyo watu watakavyoelewa kumuhusu Mungu. Maana Mungu kupitia Roho mmoja anapeana vipawa mbalimbali ndani ya kanisa. Kwa hivyo kuna wale ambao wamepewa kipawa na Roho yule yule mmoja, wale mitume, wale manabii, wainjilisti, wachungaji, walimu, ili kukamilisha mwili wa Yesu. Sasa kwa sababu sisi ni walimu, basi kuwa tayari kusikiliza mafundisho. Mafundisho ya mwalimu huwa yana nafasi ya mtu ambaye ana swali kuuliza. Sijawahi kuona mwalimu anaweza akafundisha wanafunzi akakosa kuwapea nafasi ya kuuliza maswali. Kwa hivyo mwalimu anauliza wanafunzi, umeelewa? Kama haujaelewa una swali. Kwa hivyo wewe unayesikiliza, kama hautaelewa utakuja uulize swali. Hapa inakubalika swali. Hata Yesu alikuwa mwalimu, maana watu wengi walikuwa wanasema mwalimu mwema, na ndio naona Yesu katika kufundisha kwake alikuwa anapeana nafasi ya maswali. Watu walikuwa wanamuuliza maswali, naye Yesu hakukemea maswali. Alikuwa mwenye kujibu maswali ya waliokuwa wanauliza, ingawa kuna wengine ambao walikuwa wanamtega, hawamuulizi maswali ndio waelewe, wanamuuliza maswali ndio wamtege. Na kwa sababu Yesu alikuwa na asili ya uungu, yeye alikuwa anafahamu mpaka kile wanafikiria kabla hawajaongea. Kwa hivyo Yesu alikuwa anajua haya ni maswali ya mtego, na yeye anawajibu pia kwa mtego. Kuna siku moja walimuuliza ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Aliwakaba, wakabidi waende waseme hata wao hawajui, kwa sababu ya ile swali ya kisomi ambayo Yesu aliwauliza. Sasa Biblia kwa sababu ndiyo inayetuongoza kwenye mkutano huu, si ati ya kwamba sisi tunasoma Biblia peke yake.
Hapana, sisi tunasoma vitabu vyote ambavyo vimeandikwa kwa ajili ya kuwaongoza watu katika imani. Maana kama hapa kulikuwa na msikiti, hata Qur'ani tungesoma, maana pia Qur'ani inasomwa na watu. Lakini kwa sababu hapa Qur'ani hakuna wahusika, Waislamu bado hawajafika, basi hatutaisoma Qur'ani. Tutaweka Qur'ani kando, tusome vitabu ambavyo watu wa hapa wanatumia, pengine wanatumia kwa kanisa yao na Biblia pia. Sasa Biblia kwanza inasemaje katika Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa kwanza? Hebu soma tusikie namna ambavyo Biblia inaweka utaratibu wake. Yaani Biblia ni kitabu ambacho ni kitabu cha kipekee sana. Hata kabla ya watu kuanza kuchimba choo, Biblia ilikuwa ishasema kitambo. Hata kabla ya wanasayansi kufikiria kuchimba choo, Biblia ilikuwa ishaweka habari ya kwamba mtu wakati anapoenda haja yake anabeba jembe, anachimba shimo, anaenda pale. Kwa hivyo Biblia ilikuwa ishaweka muongozo. Hebu soma andiko hiyo.
Basi kabla ya mambo yote ninataka dua na sala
Aha. Nataka dua. Mungu anasema kabla ya mambo yote anataka dua na sala. Ana nini ingine?
na maombezi na shukurani vifanyike kwa ajili ya watu wote.
Na nini ingine? Zifanyike. Huo ndio mwongozo wa Mungu. Kabla ya mambo yote, unasafiri, omba kwanza. Unafungua biashara, omba kwanza. Ukiamka asubuhi, kabla ya mambo yote, omba kwanza. Hiyo ni sheria ama ni maagizo ya Mungu. Kabla ya mambo yote nataka dua. Sasa pia nasi kabla ya kuanza mkutano, wacha tuanze, na kwa sababu tumealikwa, yule aliyetualika tutampea kipaza sauti awasalimie na atufungulie kwa ombi. Baadaye mnakasha unaanza rasmi. Karibu.
Asanti na wasalimu wote wa eneo hili. Amjambo. Basi naelewa ya kwamba kila mtu ananifahamu, kwa hivyo sina haja la kutaja jina, maana mimi ni mkaaji wa eneo hili. Kwa hivyo natumaini ya kwamba kila mtu ananielewa. Naitwa Patrick Wambua na nampenda Yesu kama Bwana. Nataka niweze kuwakaribisha katika mkutano wa leo, na pia tuweze kuwakaribisha walimu wetu ili waweze kutupeleka hatua kwa hatua. Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, tunasema asanti, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunaliinua na kulisifu jina lako kwa sababu ni jina la pekee katika maisha yetu. Watu wa eneo hili pamoja nasi, Bwana, unatupenda na unatujali. Ni matumaini yako, ni mapenzi yako kwamba siku moja utakapotokea mawinguni, sisi pamoja na watu wa Muchoka na wote ambao wanasikia sauti hii, Bwana, tuweze kushikana mikono tukisema huyu hakika ni Bwana ambaye tumemuishi tukimsubiri kwa muda mwingi. Baba, tuandae pamoja na wakaaji wa eneo hili, tubariki zote, watoto, vijana, wa mama kwa wazee, na ili asubuhi njema Kristo utakapofunuliwa tuweze kushikana mikono pamoja na watu wote wa eneo hili. Hakika tumesema tukisema ya kwamba tumechoshwa na dunia hii ya dhambi na tumeenda nyumbani. Maneno ya mtumishi wako tunayapeana mikononi mwako, mtumie tu kama chombo ili asipendeze wanadamu, lakini akupendeze Bwana. Ni katika jina la Kristo Yesu tumeomba na hata kuamini. Amina.
Haya, kwa hivyo mkutano umefunguka rasmi, yaani maombi ndiye kifunguzi kama vile Biblia ilivyosema. Sasa moja kwa moja nataka wewe utege masikio, maana kile ambacho tutaweza kukifundisha tutahakikisha kimetoka ndani ya maandiko matakatifu. Kwa hivyo Kama nilivyosema asubuhi pale juu, kuna kasoko kengine ambayo tunahubiri pale asubuhi. Niliwaambia wakaaji wa sehemu ile watofautishe kile ambacho nimesema na kile ambacho nimesoma. Maana kuna watu ambao ukisoma Biblia wanaenda wakisema mhubiri alisema. Hapana, wewe sikiliza kama ni kusomwa kimesomwa ama ni mimi nimesema. Maana nitatumia Biblia kwa kufundisha yanayohusiana na Mungu, na kwa sababu Mungu hataki yake yafundishe na akili za wanadamu, ndiyo Mungu anaweka mkataba, ndiyo Mungu anaweka sheria ndani ya Biblia inayohusiana kati ya maneno yake. Ninajua hapa wakaaji wa hapa inawezekana wakati mwingine wakakaa wakaanza kuzungumza kuhusu Mungu, lakini Mungu anasema watu wawili watakapokuwa wanazungumza kuhusu yeye wazingatie hii. Timotheo wa pili 2:14. Lazima watazingatia, wasitumie maneno, watumie neno. Shida ya watu wa siku hizi wanabishana kuhusu Mungu kwa maneno yao ya akili zao, hawatumii neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo linaongoza watu wamjue Mungu ni nani, wala sio maneno yako. Wewe maneno yako haitusaidii kwa mambo ya Mungu, lakini neno la Mungu linatusaidia kwa maneno ya Mungu. Kwa hivyo utakapokuwa unazungumzia Mungu, wewe soma, rifaa kwenye maandiko, soma andiko.
Uwakumbushe mambo hayo,
Hiyo ni kitabu cha Timotheo wa pili 2:14. Uwakumbushe mambo hayo,
ukiwaonya machoni pa Mungu
ukiwaonya machoni pa Mungu
wasiwe na mashindano ya maneno
wasiwe na mashindano ya maneno.
ambayo hayana faida.
Naona Mungu ashasema mashindano, mkibishana kwa maneno hayana faida. Usikubali mtu muogelee Mungu kwa maneno yake. Hiyo ni mkutano ya kupoteza wakati. Ate mkae mahali mnaogelea Mungu kwa maneno yenu, hiyo ni kupoteza muda. Afadhali mngeenda tu kutega samaki ama kufanya kazi nyingine, lakini kuogelea Mungu kwa maneno yenu, hiyo kwanza Mungu anasema inawaharibu wale wasikiao. Hebu soma kama si hivyo.
Inasema hivi, bali huwaharibu wasikiao,
Ndio. Kumbe wakati watu wanaogelea Mungu wanatumia maneno, inawaharibu wale
wanaosikia.
wanaosikiliza. Sasa kama ni hivyo, tunahitajika tukiongea maneno ya Mungu tuongee kwa kutumia nini? Nisaidie Matendo ya Mitume 18 mstari wa 28. Matendo ya Mitume 18 mstari wa 28. Mungu anaweka njia ya ile ambayo itawaongoza watu waweze kuongea maneno ya Mungu na wasaidiane, sio kuharibiana. Uko na mdomo kubwa una shida kwa mambo ya Mungu. Hapana, sio lazima uwe na maneno mingi ndio watu waelewe kuhusu Mungu. Unapoongea ni kuongea maneno yenye pointi, ukinukuu maandiko na nukuu andiko hili na nukuu andiko hili, utawasaidia watu. Lakini utakapoongea mambo ya Mungu na unatumia maneno, je, unajua fulani alisema, unajua fulani alisema, hiyo ni yako na huyo fulani, si ya Mungu. Ya Mungu imeandikwa. Soma andiko
Inasema,
inasemaje?
kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa.
Huyu aliwashinda Wayahudi. Kumbe kuna mahali walikuwa wanashindana, lakini tumeandikiwa mmoja aliwashinda Wayahudi. Kwa nini aliwashinda?
Aliwashinda kabisa kabisa mbele ya watu wote, akionyesha kwa maneno ya maandiko,
Ndio akionyesha kwa maneno ya nini?
ya maandiko,
Akionyesha kwa maneno ya nini?
ya maandiko ya kwamba Yesu ni Kristo.
Maliza. Ni nani? Kumbe kuna watu walikuwa wanasema Yesu sio Kristo, walishindwa kwa maana maandiko yalidhihirisha Yesu ndiye Kristo. Kwa hivyo yule aliyetumia maandiko kusapoti hoja zake aliibuka mshindi.
Yesu ndiye Kristo. Leo kuna mtu yeyote yako hapa anasema Yesu sio Kristo, aje hapa na sisi tumshinde, maana maandiko itasema Yesu ndiye Kristo. Kwa hivyo kuna kile ambacho Biblia imeweka wazi ya kwamba utakapokuwa unazungumzia mambo ya Mungu lazima utumie maandiko, na maandiko ya Mungu hautatafsiri wewe. Unajua hiyo ndio shida, ndio shida. Watu leo wanataka wasome maandiko watafsiri wao. Wewe umekuwa Mungu ututafsirie maandiko ya Mungu? Wewe ni mwanadamu tu kiumbe. Kwanza wewe ni mwanadamu ambaye ni wakufa, hauwezi ukatutafsiria maandiko ya Mungu. Mungu alitumia Roho kuandika maandiko hayo. Huyo Roho ndiye atakaye tafsiri, huyo Roho ndiye atakayefafanua maandiko, na mambo ya Roho yanatafsiriwa na mambo ya Roho, sio yako ya akili. Hapana. Hebu sikiliza Biblia inasemaje. Petero wa pili 1 mstari wa 20 hadi 21. Biblia inasema hakuna mtu yoyote hapa kwa hii soko hii Mungu amempea ruhusa atafsiri maandiko. Hakuna. Kanisa yenu kama mnatafsiri mnakosea. Kama pasta wenu anatafsiri anakosea. Anahitajika kuchukua maandiko ya Biblia, anahitajika achukue maandiko ya Biblia yajitafsiri yenyewe. So maandiko,
Mukijua neno hili kwanza,
mkijua neno hili kwanza,
ya kwamba hakuna unabii
hebu sikiliza, Biblia inasema hakuna unabii katika maandiko
katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Mungu amekataa, amefunga, amesema hakuna andiko ndani ya Biblia linahitajika kutafsiriwa vile unavyotaka wewe. Haiwezekani. Bali Biblia itajitafsiri yenyewe. Ndio unaona Biblia imeanzia kitabu kinaitwa Mwanzo, na kitabu cha mwisho cha Biblia hakiitwi mwisho. Simeanza Mwanzo. Kitabu cha mwisho cha Biblia kinaitwa mwisho? Hapana. Biblia imeanza kitabu cha Mwanzo, inamalizia kitabu kinaitwa Ufunuo. Maana Biblia inajifunua yenyewe. Si wewe ukuja hapa uandike kanisa KBA uanze kututafsiria Biblia. Wewe ni muongo, wewe ni nabii wa uongo. Biblia inajitafsiri yenyewe. Hebu niwaambie wakaaji wa sehemu hii, shida ambayo wanadamu wako nayo ni ya kwamba leo watu wako na itikadi ya kanisa yao. Kwa hivyo wao wanapohubiri hawahubiri Biblia, wanahubiri itikadi ya kanisa yao. Yaani kuna kanisa iko na sheria, kwa Biblia hiyo sheria hakuna. Na utakapoenda kinyume na sheria hiyo yao wanakuita muasi. Una shida, umeasi nini? Maana hiyo ni ya kanisa yao. Wamekaa chini wakaandika, wazee fulani wakaja wakaweka viti kama hii, wakaandika kwa kitabu. Walipoandika kwa kitabu wakasema hivi hivi. Alafu ukienda kinyume na kitabu wako, sasa wanakuita muasi. Sio Biblia umeasi, sio Mungu umeasi, umeasi wao. Na wacha nikwambie, maneno ya Mungu hujirudia. Kama vile ilivyokuwa zamani inajirudia tena. Kuna watu ambaye hawatapatikana mbinguni na walimuona Yesu kwa macho, na mbinguni hawataonekana. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wamefugwa na sheria ya dini yao, wakakosa kukubali Yesu kwa sababu walisema tukionekana tumefuata Yesu tutakataliwa na sinagogi. Hata saa hii kuna watu wanaendaga kanisa ndio wapate watu wa kuwazika. Hata mimi ninaenda kanisa ndio nikikufa nipate watu wa kunizika. Kwani hujawahi kuona watu wamekuliwa na wanyama? Watazikwa na nani hao? Ama wale walianguka kwa mto? Hatuendagi kanisa ama hatufuati Mungu ndio tuone watu wa kutuzika. Hapana. Tunahitajika kuwa na ushirika, ushirika ambao Biblia ndiyo inaongoza ushirika huo. Biblia ndiyo inaongoza ushirika huo. Lakini leo watu wako na ushirika unayeenda kinyume na Biblia. Wacha niwaambie, na hii nafikiri itakuwa chungu, maana Kama kuna kitu watu ambaye wa siku ya leo wanapenda ni kuambiwa uongo mtamu, lakini hawataki ukweli mchungu. Hiyo ndiyo shida. Ukiwaambia tu uongo mtamu wanajaa, ukiwaambia ukweli mchungu hutaona mtu, wote hui wameenda. Hebu sikia, kama wanadamu duniani wangefuata ukweli, hakuna ukweli mbili. Ukweli ni moja na uongo ni moja. Ama mmewahi kuona ukweli mbili? Mmewahi kuona uongo mbili? Uongo ni moja na ukweli ni moja. Sasa kama ukweli ni moja na uongo ni moja, inahitajika watu wa kijiji hiki wote wawe wanaelewana kuhusu Mungu. Lakini leo muwaite watu wote wa hii kijiji hapa, muwaite hapa mkutano, muwaulize nyinyi mnasemaje kuhusu Mungu. Ndio utasikia watu wakileta mambo aina aina, Mkurino yake, SDA yake, Katoliki yake, Legio Maria yake, Jesa hii inaitwa ame shi yake. Ukiwauliza, maana mmekuja na yako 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 yako, mnatumiaga Biblia mbili ama moja? Watakwambia moja moja. Na kila mtu ana mafundisho yake. Kwani mnasomaga hiyo Biblia aje? Sasa hapo ukiwa na akili zako mzuri, lazima utaweka question mark. Chwa chwa, iko shida, iko shida. Na hii shida haijaanza jana. Hii shida ilianza wewe ukizaliwa, uliipata hiyo shida iko, si wewe ulianzisha. Ulizaliwa ukapata inaendelea shida yenyewe. Sasa angalieni hapa, angalau hamufugi barakoa. Kule kwetu huwezi kutembea bila kufunika mapua. Kule kwetu Nakuru huwezi. Hapa nyinyi naona hamfugi, lakini hata kama hamfugi, najua mnajua ya kwamba kuna ugonjwa wa corona. Najua mnajua, ambapo tuko na wasiwasi hatuelewi. Sasa wakati ambapo tumevamiwa, hebu nipe Amosi 3:7. Biblia inasema hakuna jambo linaweza kuwatokea watu wa Mungu tena dunia mzima, na Mungu alikuwa hajui, na Mungu alikuwa hajasema. Lakini shida ambayo tuko nayo ni kwa sababu leo tulikosa kuwa na watu ambao wanatufundisha maneno ya Mungu, tukawa na watu ambao wanatufundisha namna ya kutoa, ndio wao wakule washibe, watajirike, waende na gari kubwa, sisi watubakishe tu tukiwa maskini. Huko kwetu ndio wanafanya. Yaani unapata mtu amekuja hapa akasema hii ni kanisa yangu, lakini hiyo kanisa yake anataka yeye anunue gari. Kwanza kuna mwingine kule kwetu ni Mkikuyu. Unajua alisema nini? Wacha niwaambie vile alisema. Alisema mtu yoyote ambaye hataheshimu mke wangu, na ni kwa kanisa, usisahau, ni kwa kanisa. Anasema mtu yoyote kwa hii kanisa mwenye hataheshimu mke wangu, alisema nitafunga hizi kiosiki nibaki na ile ya Nairobi. Nikasema jamii, kwani mke wake alikufa kwa ajili ya dhambi ya nani? Yaani alisema ati mlikuja kwa hii kanisa yangu na matabara, wakati mlipokuwa sasa mumepata pesa, ndio sasa mumeanza kukosa kumpea mke wangu heshima. Sasa huyo ako na mke wake, kwa hiyo kanisa ni yake, na anasimama anasema mke wangu lazima kila mtu amheshimu, na kama hutaheshimu mke wangu uende ufungue kanisa yako utoke kwa hii yangu. Nikasema kumbe ni yake, si ya Mungu. Kumbe ni yake. Ndio nikajua kumbe kuna kanisa za watu. Sijui kama unajua hivyo mama. Sijui kama unajua. Uwe kule kwetu, mimi naelezea kwetu. Sijui hapa kwenu. Sasa kule kwetu mpaka anafungua, akifungua kama iko hapa chini, anaweka sign post hapa, sign post. Hiyo sign post ameweka picha yake na mke wake, hajaweka Biblia, ameweka yeye na mke wake. Nikajua kumbe Kumbe ni duka, kumbe ni duka yake. Kama ingekuwa ni ya Mungu angeweka angalau Biblia. Sasa ameweka yeye na mke wake. Wakati yeye hayuko, mke wake ndiye anatuongoza. Wakati yeye mke wake hayuko, yeye ndiye anatuongoza. Kwa hivyo ni yake. Wewe unaendaga huko ukiwa stoko ya kujaza hiyo viti, alafu anakuhubiria na kuambia haleluya, praise God. Somebody say kacha. Utapokea container kutoka China. Mama, hujawahi kuuza jugu tena, nakwambia upewe upate container zitoke China. Eh? Mimi nikasema hapa iko shida. Na sasa kwa sababu ya shida kama hizo ndio unaona tumevamiwa na magonjwa ya kutisha, na watu wabii imetoka wapi, inaelekea wapi? Sasa mimi leo jioni, leo usiku, ni vile hapa hakuna stima, maana nilikuwa nimeandamana na projector. Projector ni TV yenye inamilika mahali kwenye kitambaa, niko nayo hapa kwa gari. Sasa niko na ushahidi kutoka kwa Biblia mahali korona ilitoka na ilikuja kufanya nini. Na mgojee, mtakuwa hapa mnafukuzwa na polisi na bunduki wakichukua watoto wenu wawaduge sindano, ate wanaduga watoto wenu sindano, ate wawakige watoto wenu na korona. Urongo, haitakuwa ya kukiga korona. Kuna kitu ingine inakuja kufanya, nitawaambia pale usiku. Kama nitafungwa leo, acha nifungwe. Nitawaambia kila kitu, na sitatumia gazeti, nitatumia Biblia peke yake. Biblia iko na habari ya korona, Biblia iko na habari mwenye alileta korona. Mimi nataka niwaulize, unajua nyinyi mnafikiria ati korona ni ugonjwa kama malaria. Hakuna. Wewe nikuulize swali. Uhuru Muigai Kenyatta, president wa Kenya, anatupenda sana tuseme. Kwa hivyo hangetaka tupate korona kwa vile anatupenda. Unaona rais ilikuwa njia gani? Agojee korona ikuje, afunge mipaka, aseme ndege isiingie, ama akataze hizo ndege kuingia kabla korona haijaingia. Unaona kama ni gani angefanya kama anatupenda? Sasa Uhuru alikubali ndege ya korona ikuje ilete korona, baadaye afunge ndege. Sasa ungefunga nini? Siwaachilie sikuje tu. Wewe unaona hapo kama kuna kitu na make sense? Ate nyinyi mkae nyumbani msitoke kwa sababu korona inakuja. Kwa nini wewe hukuzuia hiyo ndege ilileta korona? Kwa nini hukuzuia? Maana ndege haingekuja na baisikeli. Korona haingekuja na baisikeli wala gari. Korona ilikuwa ikuje tu na ndege. Sasa saa hii wanasema ukikuja na ndege Kenya, uende ukae mahali pembeni siku 14. Kwa nini mwenye alileta korona hakukaa pembeni siku 14? Ndio ninakwambia kwenye korona kuna hidden agenda iko kwa mgongo. Ukitaka kujua tupatane pale jioni. Hiyo soko inaitwaje? Kasovero. Kasovero mpaka saa Kasovero. Kasovero Katagu mpaka saa 2 ya usiku nitakuwa nimeweka maneno yote hadharani. Sitatumia kitu kingine, Biblia. Kwa nini? 3:7 Amosi, soma.
Inasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
Inasemaje? Unasikia? Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Basi hakuna neno litakalofanyika watu wakose kuelezewa. Mungu alituelezea habari ya korona kabla korona haijakuja. Lakini shida ni kwa sababu leo badala tuwe na wahubiri tumekuwa na watu wenye kutaka tumbo zao zijae. Hiyo tu ndio shida. Na ukiambia watu hivyo wanakuona wewe mbaya. Wanakuona wewe mbaya. Wewe nataka nikuulize hivi. Kama angefufuka leo Yohana Mbatizaji, kama wangefufuka leo wanafunzi wa Yesu waitwe kwa mkutano wa maombi na Uhuru, wewe unaona huo mkutano wa maombi ungeendaje? Wangeenda waambiwe Muislamu omba, Bania ni omba, Alikirishi naomba, wanaomba wote, hata amujui hata ni Mungu gani atakayejibu maombi.
Ni wa Waislamu, ni wa Wahindi, ni wa Wakristo, wote wako hapo. Ati mnaomba. Ni Mungu gani anaomba kwa hivyo? Hata mfalme Nebukadneza wakati alipokuwa anakuwa na kiburi, alifika mahali akasema hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa isipokuwa Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Sasa Mungu ambaye anajibu maombi ya Kenya ni wa Waislamu, ni wa Wahindi ama ni wa Wakristo? Maana wa Kenya wakitaka kumuomba Mungu wanaita mkutano wa maombi, wanaomba Waislamu waombe, Wahindi waombe, Wakristo waombe. Sasa ni Mungu gani mnategemeaga ajibu? Wa Waislamu, wa Wahindi ama wenu? Na umekaa tu hapo ati kuna obwa. Sasa kuna obwa nini hapo? Muislamu Allahu akbar, Allahu akbar, uko hapo amen. Amen, Allahu akbar. Unafikiri ati ya kwamba ule Mungu ambaye Waislamu wanasema ni Allahu akbar ndiye ule Mungu naabudu kanisani? Hakuna kitu kama hiyo. Ndio unaona Nebukadneza alisema yule Mungu anafaa kuabudiwa ni Mungu wa Shadraka, ni Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Kwa nini leo asiseme ya kwamba Mungu ambaye anafaa kuabudiwa Kenya ni Mungu wa Wakristo ama ni Mungu wa Waislamu? Achague moja tu, atuambie. Atuambie ni nani sasa. Kwa hiyo kitu ambaye nataka nikujulishe ni hii ya kwamba kama kuna jambo ambalo linahitajika kwa Mungu, lazima Biblia itaelezea. Maana Mungu anasema 34:16 kitabu cha Isaya, Mungu anasema tafuteni katika kitabu cha Bwana. Kuna mahali pengine. Lakini leo enda kwa chief ukamuulize hii maneno, ajui. Enda kwa ofisi ya president ukamuulize hii maneno, ajui. Lakini Biblia ni kitabu cha Mungu, kina habari zote, kina habari zote. Hakuna kitabu kingine. Hata wakaitwa watu ambao wana vitabu zingine, wana itikadi ya kwamba ni za Mungu, hakuna kitabu kitafika fainali isipokuwa Biblia. Maana Biblia ina kila kitu ambaye mwanadamu anahitaji. Soma andiko.
Inasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana
Tafuteni katika kitabu cha Bwana Unaona?
mkasome.
Kumbe tukihitaji kujua maneno yanayohusiana na Mungu, tutafute kwenye kitabu cha Bwana. Sasa kwa sababu Mungu ameandika yale ambayo tunahitaji, kazi yetu sisi tu ni kusoma. Lakini leo kama kuna kitu watu ambaye hawataki kusoma ni Biblia. Waambie wasome gazeti, watasoma yote wamalize. Waambie wasome vitabu ya shule, watasoma zote wamalize. Waambie wasome Biblia, waseme wanasikia kulala. Ati nimesoma kidogo, nimesikia kulala. Kwa nini hukulala shule? Useme nimeambiwa nisome kitabu ya science nikasikia kulala. Kwa nini ya science? Biblia tu ndio unalalaga. Wengine wanasema mimi Biblia yangu ninawekala kwa kichwa nikilala ndio nisiote. Sasa Biblia iliandikwa iwekwe kwa kichwa hapa ndio mtu asiote. Biblia iliandikwa ili watu wasome, wakisoma wawe na hekima kuhusu Mungu, wawe na elimu kuhusu Mungu. Kuna watu wengi sana watapotea. Hawatapotea kwa sababu hawakuenda kanisa. Kanisa walikuwa wanafika mapema, zaka walikuwa wanatoa, ndio wanakwaya, ndio walikuwa wanafanya kazi nyingi, lakini watapotea. Kwa nini? 22:29 kitabu cha Mathayo. Kwa sababu kitu ambayo walifanya hawakujua maandiko, hawakujua. Walikuwa wanaambiwa, hey, toa 310 wanatoa, yaani wanahoga Mungu ndio wabarikiwe Mungu wao, labda apewe 310 ndio awabariki. Unajua kule kwetu kuna mtu anasema hivyo, anasema toa 310 usibisabisane na mimi. Anaitwa Kanyari, sijui kama mnamsikiaga hapa. Yeye ndio ubarikiwe, lazima utoe 310 ndio ubarikiwe. Bila 310 baraka ya Mungu basi. Na watu bado wanatoa kwa sababu ni watu wanaitwa bubu bu. Yaani watu bubu maana yake nini?
Watu ambao hawana maarifa kujua Mungu. Soma andiko.
Inasema hivi, akajibu akawaambia,
Inasemaje? Akajibu akawaambiaje?
mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko
Mwapotea kwa kuwa hamuyajui maandiko
wala uweza wa Mungu.
wala uweza wa Mungu. Kwa hivyo nafikiri wacha turekebishe hapa, maana siwezi hubiri kitu na katakata namna hii. Haya, kwa hivyo kile ambaye nataka nikujulishe ni ya kwamba wewe kama kuna kitu unahitajika ung'ang'ane ni kujua maandiko, lakini ukisema hata ukisoma maandiko unasikia kulala, sijui utajua lini, sijui utajua lini. Maana Biblia inasema watakaopotea ni wale ambaye hawakujua maandiko. Sasa jiite kwa mkutano, jiulize, unajua maandiko gapi? Utajua kama wewe ni wa mbinguni, utajua tu. Lakini kama wewe unajua maandiko haujui, wala hauna muda ya kuyasoma, Biblia imeandikwa kwa lugha ya Kikamba, ukitaka utapata. Kwa lugha ya Kikuyu ukitaka utapata. Kwa Kiswahili iko, kwa Kiingereza iko. Lakini wewe ya Kikuyu hujasoma, ya Kikamba hujasoma, ya Kiswahili hujasoma, na ulisoma kuanzia nasari ukafika form 4. Alafu nakuja kutuambia mimi maandiko sijui. Kwa nini hukujua? Kwa nini? Hebu nisomee kitabu cha Timotheo wa pili 3:13 hadi mstari wake wa 16. Lazima ujue maandiko, lazima. Kivinginevyo jiandae kuingia jikoni, maana hakuna mwingine anaweza kukufahamisha wewe kuhusu Mungu except picture, maandiko. Lakini leo watu wanategemea watu, wanadamu. Hallelujah, praise God. The Bible says. Hasemi ni wapi, ametaja Biblia ndio imesema, na sio Biblia ni yeye, lakini akazigizia the Bible says. Simwambie wapi tusome, hana. Soma andiko.
Lakini watu wabaya
Lakini watu wabaya na wadanganyaji ndio,
na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika.
aha, ndio, bali wewe.
Bali wewe ukae katika mambo yale ya uliyofundishwa
Unaona hapa Paulo anamwambia Timotheo, wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa,
na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto
ndiyo, aha, na ya kuwa tangu utoto
umeyajua maandiko matakatifu
umeyajua maandiko matakatifu.
ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Hey. Aha. Kwa kumbe maandiko ndiyo yanaweza kukuhekimisha upate wokovu kwa imani ndani ya Kristo Yesu. Sio kusema tu mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, maandiko hujui. Hakunaga Yesu ni Bwana nje ya maandiko. Maandiko ndiyo yanafaa kukuhekimisha upate wokovu kwa imani ndani ya Yesu Kristo. Hebu niwaulize, pengine umewahi kusikia andiko linasema usiue. Najua hilo, najua mumesikia hiyo, lakini mumewahi kujua ya kwamba kanisani kuna kuwa na wauaji? Nataka niwaonyeshe wauaji wa kanisa. Yaani watu wanaenda kanisa lakini wamejaa damu kwa mikono yao, yaani wanaua tu kila siku, wanaua, wanaua kila siku, wanaua. Nataka kwanza, sijui kama mmeelewa swali, nawaambia hivi, maandiko ndiyo yanaweza kukuhekimisha ndiyo upate wokovu. Sasa ndani ya maandiko hayo, ndani ya maandiko hayo kuna andiko linasema usiue, na najua watu wote hapa wanajua kuua ni baya, kuua ni baya, najua mnajua. Lakini sikia wauaji wa kanisa, waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 15. Sikiliza wauaji wa kanisani hao hao hapo, Na wamejaa kwa hii soko. Hii si wapi mwingine, hii soko imejaa wauaji, na wauaji hao wanaenda kanisa. Wasikilize hapo, andiko soma.
Waraka wa kwanza Yohana 3:15, pumzi ya Mungu inasema, kila mchukiaye nduguye, kila mchukiaye nduguye, kila mchukiaye ndugu yake
Atekira kila mchukiaye ndugu yake ati kumbe huyo ni muuaji, kwa sababu anafanyaje?
ni muuaji, ni muuaji, anamchukia ndugu yake.
Nani? Maliza andiko.
Endelea kusema hivi,
Hey.
ninyi, inasema hivi, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele.
Hey. Kila muuaji. Haya, sikiliza wewe, sikiliza. Biblia inasema usiue. Hiyo hiyo Biblia ikasema kila mtu anayechukia ndugu yake ni muuaji. Mimi kwetu kanisani nimewahi kuona watu hawaongeleshani na simu moja. Sio hivyo peke yake, sio hivyo peke yake. Kwetu nimekuja kugundua kitu moja, ya kwamba kuna watu ambaye automatic wanashuki ya automatic, hawakwenda shule kufundishwa, hawakulazimishwa na mtu, wanashuki ya automatic. Yaani akiona tu umenunua baisikeli, ni mtu tu anaenda kanisa, akiona tu umenunua baisikeli, yani anasikia ameghadhabika sana, ameumia kwa sababu ya baisikeli yenye ulinunua. Sasa mimi nauliza wewe, na unaendaga kanisa, kwa nini uko na shuki ya sababu hiyo? Ndugu yako kupata mazuri, kwa nini unaumia? Kuna mwingine naye akiona ndugu yake amepatwa na shida, alienda akakopa deni akashindwa kulipa. Sasa saa hiyo anatuga wimbo, anakuja kuiba hapa soko. Fulani alishindwa kulipa deni, amechotwa. Fulani amelitwa kushinda deni. Sasa mimi nakuuliza, fulani kushindwa kulipa deni akachotwa, unafurahia nini? Furaha, yani hiyo furaha imekuja automatic. Unasikia umefurahia kwa sababu fulani amepatwa na shida. Wewe ni wa shetani. Wazi wa Mungu, Mungu hana mtu kama huyu. Watu wa Mungu ambaye hawapendi kuua, wana upendo, wanapenda kisichopendeka. Nauliza, hebu nisome Biblia uniambie, wewe si uko hapa, si unaendea kanisani? Wacha nisome andiko alafu uingie hapo uniambie una qualify. 5:44 Mathayo, soma. Ehe, sikiliza hapo. Hiyo ni Biblia, si ati ya kwamba tumekuja nayo ni mpya. Kwa kanisa yenu iko, kwako kwa nyumba iko, shida usomaji. Unataka kusomewa mahali panaitwa utabarikiwa, hapo ndio nataka. Soma andiko
Inasema hivi,
5:44 Mathayo inasema nini?
na inasema 5:44, lakini mimi nawaambia,
Lakini mimi nawaambia,
wapendeni adui zenu,
wapendeni adui zenu,
waombeeni wanaowaudhi.
waombeni wanao waudhi. Kumbe wale ambao ni wafuasi wa Yesu wanapendaga adui, na wakikosewa na mtu wanamuombea. Wewe unawayaga hivyo? Mtu akikukosea unampenda, mtu akikukosea unamuombea. Kuna watu ambao wanasema mimi nitaweka Yesu kando hapa, tumalizane, nirudie Yesu tukimalizana. Hao ndio Wakristo wa saa hii. Niguze uone, na nakwambia utaniona, utanijua mimi ni nani. Na ni Mkristo, kanisani anaenda, lakini anasimama anasema utanijua, utanijua mimi ni nani. Yaani Wakristo ama wale ambao ni wasomi wa maandiko wanajua ya kwamba kitu ya kwanza kabla ya mambo ingine yote, kabla ya kwenda kutoa zaka, badala ya kwenda kutoa sadaka kanisani, first thing ni kupenda huyo mmekaa na yeye. Yesu anasema ukiwa na sadaka kwa mkono unaenda kutoa, ukumbuke kuna mtu mlikosana jana, ukumbuke tu, urudi kwanza uelewane na yeye. Ukishaelewana na yeye Sasa ndiyo sadaka yako itakubaliwa. Lakini ukiwa bado kuna mtu hamjaelewana na unaenda kutoa zaka, ujue ya kwamba hiyo zaka yako, hiyo sadaka yako ni bure tu. Sasa shida ambayo inapatikana ni kwa sababu watu walikataa kusoma neno, hawajui. Hata inawezekana kuna mtu leo amestuka, ameshindwa, haya ni hivyo, ni hivyo, ni vile hujasoma. Maandiko matakatifu yanaweza kuhekimisha watu wapate wokovu kwa imani. Hiyo andiko limesema muombee adui yako, nimetoa kwa gazeti. Hilo andiko limesema wewe usimshukie ndugu yako, maana utakuwa muuaji. Nimetoa kwa gazeti. Kwa Biblia limeandikwa na Mungu ya kwamba lazima wewe uwe tayari kuombea adui. Yaani mtu akikukanyaga hivi, badala ya kuambie pole, umwambie pole wewe. Uko tayari kukanyagwa useme pole? Wale wanaenda mbinguni ni kama hao wenye kukanyagwa wanasema pole, na ni wao wamekanyagwa. Kwa nini? 14:12 wa Ibrania. Hao ndio wa mbinguni. Mbinguni kunaingia watu wanyenyekevu, lakini wewe ambao una kiburi ya kwamba niguze unione, oh, utaona mbinguni nyingine si ya Mungu. Lakini wewe watu wamejaa makanisani, wamejaa makanisani yenyewe hawaongeleshani. Wewe mtu ukiona mtu amebarikiwa, amejenga kaduka kama haka, haulali, haulali, unashindwa, haya alijenga aje? Alipata pesa wapi? Karibu hata umuroge. Kwa nini? Kwa sababu wewe umekataa tu kukubali jina linaitwa love, upendo. Upendo ndio wa Mungu, na walio wa Mungu wanaiga asili ya kulove, upendo peke yake. Lakini leo watu wanahubiriwa tu kutoa, kutoa, ni kama Mungu wao lazima ahogwe ndiye awabariki. Toa abarikiwe. Huyo ni Mungu gani? Unatoa nini kama hujabarikiwa? Alafu unatoa nini sasa? Ulitoa wapi? Toa ubarikiwe. Haya. Sasa nitatoa nini na sijabarikiwa bana? Si anibariki kwanza ndio nitoe ile amenibariki nayo. Siwezi kuanza kutoa na sijabarikiwa. Ate nitoe ndio nibarikiwe. Ninatoa kwa sababu amenibariki. Soma andiko.
Tafuteni kwa bidii
Tafuteni kwa bidii
kuwa na amani na watu wote
kuwa na amani na watu wote.
na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao.
Aha. Maliza. Hakuna mtu atakayeona Mungu asipokuwa na amani na watu wote, na watu wote na utakatifu. Hakuna atakayemuona Mungu. Lazima kwanza huyo mmekaa na yeye hapo, kwanza uwe na amani na yeye. Huyo mmekaa naye. Huyo wenye hamuongeleshani huyo. Kama unataka kwenda mbinguni, enda leo usiku kwanza umwambie nisamehe. Yaani umwambie nisamehe, kwa sababu kama hautanisamehe sitaenda mbinguni. Na ni kweli utaenda. Utaenda. Wewe ni muuaji na wauaji hawataenda mbinguni, na mtu yeyote aliye na chuki. Unajua, acha nikwambie, kuna watu ambao wana chuki ya automatic. Yaani ni watu wa shetani kabisa na wanaenda kanisa. Yaani yeye akiona mtu ameolewa, amekaa miaka 2 hawajapata mtoto, anaanza kusherekea. Hawajapata mtoto, hawajapata mtoto, wamekaa miaka 2 hawana. Sasa unafurahi nini? Kukosa kwa mtoto kwa hao ina faida gani kwako? Unapata faida gani kwa mtu kwa sababu amepatwa na mabaya? Badala umuombee, uchukue yale mabaya yamempata kama ya kwako. Yaani useme ya kwamba ile mzigo ambayo uko nayo ni kama yangu. Tuombe Mungu akujalie unyonyeshe kama mimi. Wewe kazi yako ni kufurahi na kanisa ni wewe. Chagwe haleluya, chagwe haleluya. Na huku nyuma kuna watu kama 5 10 wenye uokeleshi, na unasema haleluya saa ngapi? Enda nyumbani mkaelewane kwanza. Sasa hiyo ndio shida. Watu walikataa kusoma maandiko, wakawa wanafuata watu, binadamu, watu tu. Na ndio naona makanisa ni mengi kuliko gari, kuliko mikate. Mkate kuna toast, Kuna sijui gani, we hesabu mikate na makanisa uniambie gani mingi. Makanisa na haiuzi soda, haiuzi madasi na imejaa. Hiyo ni kanisa haijajaa, hiyo ni kanisa haijajaa, hiyo ni kanisa, si mujaze moja. Kwa nini nyingi na haijajaa? Unajua kuna vitu zingine hauhitaji ati uende ufanye muscles ndio ujue kuna urongo. Kuangalia tu na macho na akili yenye unatumia kukula githeri, unajua hapa kuna urongo. Kazi kuniambia ati hapa Kingdom Seekers, hapo Legio Maria, hapo SDA, hapo Catholic, alafu unaniambia tunaenda mbinguni ya nani? Tengenezeni yenu muende. Yenye itaendwa na watu wana imani moja hivi, if you like it or not. Waefeso 4:5. Ndio hiyo andiko. Hey, hiyo ya Legio Maria ati Waislamu tunangoja waende pale waswali na ni mbinguni tuko. Tuko mbinguni tunasema ili muda wa Waislamu kuswali. Allahu akbari, na ni mbinguni. Allahu akbari, wanamaliza. Hii ingine ni ya Wakorino. Tunazogoja Wakorino nao wanamaliza. Hii ingine ni ya Legio Maria, wanamaliza. Hiyo ingine ni ya Asidi. Wewe wapi? Wapi? Soma Biblia yote uniambie wapi kuna imani mbili. Soma andiko.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Bwana mmoja, imani moja, Basi hiyo ndio Biblia. Kuna Bwana mmoja, kama vile kuna Mungu mmoja, ndio huyo Mungu ana imani moja. Ana njia moja peke yake ya kumwabudu, ana njia moja peke yake ya kuenda kwake, lakini wanadamu wamejitengenezea zao. Watu wamefungua kanisa. Hiyo kanisa ni ya nani? Ya Ng'ethe. Hiyo ingine ni ya nani? Ya Kamau. Hiyo ingine ni ya nani? Ya Ngugi. Ngugi ameweka picha yake na mke wake. Kamau naye ameweka hiyo. Amenunua gari, washiriki wake wanaenda na slippers ya blue na ya red bado hii, na bado wako na matumaini watanunua gari, utabarikiwa. Na yeye tu ndiye ananunua, wewe ununui. Wewe uko na matumaini tu utanunua kesho, utabarikiwa. Yeye ananunua kesho, anabadilisha. Alisema mmoja nilimsikia kwa TV alisema ya kwamba mimi nabadilisha gari kama kiatu. Kasema kwa kweli huyu, hey, yani ana kiburi ile ya kuikwisha. Kwa sababu kwake kumejaa watu bububu, watu ambao hawaelewi, wamejaa kwa hiyo vitu, wamekaa. Hallelujah, hey, praise God, amen. Somebody say kacha kacha. Leo tuko na sade ya kuuza kitambaa. Sasa nikuulize, hii kitambaa na kuuzia, alienda mbinguni akapewa? Si alinunua tu kwa soko ile kitambaa ile ananunua 50 anakuja kukuuzia 200. Kuna business kama hiyo? Siulize hawa watu wote wako na duka kama kuna mtu anapata faida kama hiyo. Ananunua kitambaa 50 anauza 500. Uliza hapa, kuna. Kama kuna biashara yenye inatajirisha haraka inaitwa business, inaitwa church. Ndio naona hata majina ya kuita kwa kanisa ya kuita makanisa kutoka kwa Biblia imeisha. Sasa wanaita kama number plate ya gari, KBK Church, KBD Church. Sasa utasikia M-Pesa Church, hata hizi BK zimeisha. Hata hizi BK zikiwa zimeisha, utasikia M-Pesa Church. Niangale, niangale. Na wewe unaenda hapo. Utahangaika duniani na mbinguni ukose. Juu ya mtu tu. Juu ya binadamu tu. Kile ambaye kitakusaidia. Mimi sijakuja hapa atajia ukuja kwa kanisa yenye nimehubiri. Wewe uko na akili zako tano, una masikio. Baada ya mimi kumaliza utaona kama nimedanganya ama nimeongea kweli. Uchaguzi ni wako, ufuate ukatae, ni ya kwako hiyo. Hiyo ni ya kwako. Sasa sikia, kwa sababu Mungu ametujalia na ametuwezesha kwa kweli, wacha niwaambie, msifikirie tumeanguka tu kutoka mbinguni boom tukaanguka hapa. Sisi ni wanadamu, tunaishi hapa duniani na tunahubiri. Kwa hivyo kazi yetu ni kuhubiri. Kuanzia Made hadi Made tunahubiri tu. Januari hadi Januari tunahubiri tu. Sasa kile kitu ambaye nataka niwaarifu ni ya kwamba tuna mtiririko wa mafundisho, na mafundisho ambayo tuko nayo yanahusiana na makosa Yanayofanywa na watu wanaodai ni Wakristo, lakini wanadanganya. Sasa tunayaweka hadharani. Kama wewe utakuwa na swali ya kutuuliza, tutasema hadharani, kuja utuulize hadharani. Kitu ya kwanza Biblia itaongea ndiyo hii, na kile ambaye Biblia itaongea ndiyo sisi tunakubali. Kama kuna kile kiko kwa Biblia na hatujajua, tuko tayari saa hii saa hii kukubali. Lakini kile ambaye Wakristo wanapenda sana kufanya, lakini hakijaandikwa, sisi hata utupige risasi hatutakubali, hatutakubali, tutakufa. Kwa hiyo no. Kwa nini hijaandikwa? Hiyo ndio tunakufa nayo. Sasa sikia, hebu nipe Matendo 20:28. Matendo 20:28
Inasema
inasemaje?
kitabu cha Matendo ya Mitume 20:28, pumzi ya Mungu inasema hivi:
Aha.
jitunzeni nafsi zenu
Jitunzeni nafsi zenu
na lile kundi lote nalo
na lile kundi lote nalo
ambalo Roho Mtakatifu
ambao Roho Mtakatifu
amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake,
amewaweka nyinyi kuwa waangalizi ndani yake,
mpate kulilisha kanisa lake Mungu.
mupate kulilisha kanisa lake Mungu
Anaendelea kusema
alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
kwa damu yake mwenyewe.
Kwa hivyo Mungu ana kanisa lake alilolinunua, analo. Duniani kuna Church of God, kuna kanisa la Mungu. Lakini shida ambayo iko duniani, kuna kanisa za watu na kuna ya Mungu. Kuna za watu na kuna ya Mungu. Sasa kile ambaye kimetuleta hapa ni kuongelea ya Mungu na kuonyesha za wanadamu makosa yao. Hiyo lazima tutasema, na hatutasema kwa sababu sisi wenyewe tumejieleza. Hebu nipe 58:1 Isaya. Inasema utakapofika kwa soko hii, wahubirie watu wa soko hii makosa yao. Wewe ukitaka mtu ambaye ni mhubiri mzuri, mwambie nihubirie makosa yangu ndio niyajue. Soma andiko.
Inasema piga kelele usiache,
Piga kelele usiache,
paza sauti yako kama tarumbeta,
pasa sauti yako kama tarumbeta,
wahubiri watu wangu kosa lao,
wahubiri watu wangu kosa lao.
na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Unaona, Mungu anasema wahubirie watu wangu kosa lao, hubiria nyumba ya Yakobo dhambi zao. Watu wangapi leo wanaweza kubali kuhubiriwa makosa yao? Ukiwahubiria makosa yao wanaandamana, wanaenda kwa chief. Ukiwahubiria dhambi zao wanaenda kwa DO. Ukiwahubiria makosa yao wanaenda kwa OCS. Wanataka kuambiwa tu watanunua gari, watapata container kutoka China. Hiyo ndio mahubiri wanataka. Somebody say kacha, haleluya. Ukiwaambia hii ndio makosa, hawataki hiyo. Wanataka tu mahubiri tu meupe meupe. Yaani mahubiri ambayo imepakwa roiko, imewekwa juisi, imewekwa kachumbari, hiyo ndio wanataka. Wewe dhubutu tu useme Muhammad si mtume, ndio utajua Waislamu ni akina nani. Wewe sema tu, ninajua unajua tu si mtume wa Mungu, unajua. Na ndio naona hujakuwa Muislamu. Lakini chukua hii speaker uende Isiolo. Uende Isiolo useme Muhammad si mtume wa Mungu. Kwanza ukuwe umetafuta mahali ya kuzikwa, maana utakuja ukiwa maiti. Maana hawataki kuambiwa hiyo makosa. Sasa hao ni Waislamu wako bali hata hapa hapa ambia hawa watu wa hii soko hii makosa yao. Hata mimi nawatayarisha. Leo inaitwa introduction, kesho itakuwa patashika suruali kushanika. Kesho. Leo ni introduction tu. Kuanzia kesho hakuna cha kupembelezana, ni kusema truth vile ilivyo, kieleweke, tumalize, tuondoke twende zetu.
Biblia ni kitabu ambacho kinafananishwa na upanga. Upanga. Wewe mahali upanga umekata hivi, utaniambia kama hapo inakuwa ni kucheka. Upanga ikate huwa. Unafikiri hapo kuna kucheka hapo? Hapo ni duru tu. Nayo Biblia ni upanga, mahali inapita hivi. Wale ambao wako na kinyume cha Biblia wanaachagwa kama wanapiga duru, maana inawakata huwa. Waibrania 4:12. Neno la Mungu ni upanga. Wale ambao wanalifuata wako salama. Wale ambao wameenda kinyume na neno, litakapohubiriwa linawaacha na majeraha, linawaacha na majeraha kwa sababu wamekataa iliyo kweli. Soma andiko.
Maana neno la Mungu li hai,
Maana neno la Mungu li hai
tena lina nguvu,
tena lina nguvu.
tena lina ukali kuliko upanga uwao wote.
Unaona, neno la Mungu lina ukali kuliko upanga. Neno la Mungu lina ukali kuliko upanga. Hii neno la Mungu likitumiwa kwa hii soko hii, mimi nakwambia, utaniambia kama sio chifu ataamua hapa. Hii Biblia tu si inasoma kwa makanisa, unaona imejaa hapa. Wacha isomwe tu vile inatakikana hiyo. Hao watu walio ndani ya makanisa ndio wataenda kwa chifu. Hao kwa sababu wamekataa kweli. Wanataka tu urogo. Urogo ipakwe mafuta, ipakwe roiko, haleluya haleluya. Yaani hiyo uogo tena imesigiziwa Mungu. Imesigiziwa Mungu. Na ni uogo tu, lakini Mungu amesingiziwa hapo. Watu wa Mungu wakiingia watafanya operesheni moja ijawahi onekana. Hapo unasikia hui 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 hui. Ndio unaona. Hebu nisaidie kitabu kinaitwa Timotheo wa pili 4 kuanzia 1 hadi 3. Hebu soma tusikie. Inasemaje?
Timotheo wa pili 4:1.
Ehe.
Na kuagiza mbele za Mungu
Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Yesu Kristo
na za Yesu Kristo atakaye hukumu walio hai na waliokufa,
atakaye wahukumu walio hai na waliokufa.
kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake.
Ndiyo. Ehe.
Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa.
Lihubiri neno. Uwe tayari. Uwe tayari wakati unaokufaa na wakati usiokufaa.
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote. Tupe habari.
Maana utakuja wakati, maana utakuja wakati, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
Rudia tena. Rudia tena. Watayakataa mafundisho yenye uzima, ila
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli
tupe habari. Aha. Tupe habari. Ndio watajiepusha wasisikie yaliyo
kweli, na kuzigeukia hadithi za uongo.
watageukia hadithi za uongo, watakataa kweli. Na hiyo ndio saa hii imetimia hiyo. Leo wacha mtu akutwe hapa na mke wa mtu huku kwa nyumba huku huku, afumaniwe huko, uone vile mtaweka hiyo maneno kwa Facebook. Na saa hii ya kuhubiri hamuweki. Kwa nini hamuweki kwa Facebook? Mnangojea mtu afumamiwe na mke wa mtu hapa mchukue video. Kwa nini mchukue hii? Yaani watu wanapenda tu ile mambo baya ndio wanapenda, lakini ile mzuri eh? Wewe ukiumwa na ubwa, umwe na ubwa, watatangaza kwa TV. Wewe uma ubwa, tuone kama hawatatangaza. Uma ubwa hiyo, uma. Usikie jioni ukitangazwa kwa TV, kuna mtu aliuma ubwa, lakini wewe ukiumwa na ubwa hawatangazi. Sasa ninataka niweze kuwakaribisha, maana kuna kitabu ambacho tunaenda kukifafasiri kabisa, kukichiba kabisa kule juu, ambaye nataka niwakaribishe, maana naenda kumalizia.
Nataka niwakaribishe pale juu hapo kwa hiyo kasoko kako juu, maana kana stima, tuko na projekta hapa. Hapa ndio tungetaka kufanyia, lakini kwa sababu ya ukosefu wa stima hatutaweza. Sasa naomba unisomee Ufunuo 17 kuanzia 3 hadi 5. Hapo ndio korona imetoka, na tutaenda kuifundisha pale juu na projekta. Tutaenda kutumia projekta kuwafundisha watu wa pale kuhusiana na vile dunia inavyoenda. Hebu soma.
Akanichukua katika roho hata jangwani,
Hata na hapa wale ambao wacha nisiwaseme kwa saa hii.
nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Hapa Yohana anasema aliona mnyama mwekundu na anabeba mwanamke. Sijui kama mmewahi kuona mnyama kama huyo hapa. Yaani mnyama ni mwekundu na anabebaga mwanamke. Anapatikana kwa Biblia ndio huyo.
mwenye anasema hivi, mwenye kujaa majina ya makufuru,
Mwenye kujaa majina ya makufuru.
amevikwa nguo ya rangi ya zambarau.
Hiyo naona kama umeipeleka juu chini. Soma vizuri.
Endelea kusema hivi, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10.
Ndiyo. Na ndiyo.
Na mwanamke yule alikuwa amevika nguo za rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha dhamani.
Twende na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu.
Endelea kusema ya lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu
Mwanamke huyu ana kikombe cha dhahabu, kimefanya nini?
mkononi mwake kilichojawa na machukizo
Kimejawa na machukizo.
na machafu ya uasherati wake.
Hapo kwa hiyo kikombe ndiyo kuna korona. Jioni pale nitaelezea mwanamke huyo ni nani, mnyama huyo ni nani, kikombe hicho ni nani, na kwa nini korona iko kwa hiyo kikombe, na makusudi ya korona ni gani. Hapo juu nitaizungumzia mpaka saa 2 ya usiku. Asanti, wacha tuombe tumalizie kipindi hicho. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakusifu na kuliinua jina lako. Asante kwa nafasi ambayo umetujalia tukaipata. Tumeweza kuanza mkutano katika sehemu hii. Wakaaji wa sehemu hii wametusikiliza kwa makini. Tunakuomba Bwana uweze kufuatilia ili waweze kuwaelimisha mahali ambapo hatukuweza, uweze kuwajulisha kupitia kwa Roho wako Mtakatifu. Tunapoenda pale katika kipindi cha unabii usiku, tunakuomba uweze kuwa pamoja nasi. Walete wengi waweze kujua siri kubwa ambaye mwovu shetani ameficha, wasije wakaelewa. Tubariki, utulinde, bariki kazi ya mikono yao, zaidi ya muno tuadae zote kwa ajili ya ufalme wako, na ni katika jina la Yesu tumeomba, amen.
Amen.
Mungu awabariki na muwe na wakati mwema. Tutapatana hapo kesho na maneno yataendelea.
Hatutaki mkose kuzijua habari za waliolala usingizi wa mauti, kwamba wataamka waliolala katika Yesu, matendo yao yawafuata. Heri waliolala kwa Yesu wataamka. Hatutaki mkose kuzijua habari za waliolala usingizi wa mauti, kwamba wataamka waliolala katika Yesu, matendo yao yawafuata. Heri waliolala kwa Yesu wataamka.